Rais Uhuru Kenyatta amemsimamisha kazi jaji wa mahakama kuu Said Juma Chitembwe na kuteua jopo la watu saba kumchunguza jaji huyo kutokana na madai ya ufisadi na utumizi mbaya wa mamlaka yake. Jopo hilo litaongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Mumbi Ngugi na litahitajika kuchunguza malalamishi manne yaliyowasilishwa kwa tume ya idara ya mahakama, kama anavyoarifu sasa Sam Gituku.
Jaji Said Chitembwe sasa atahitajika kuondoka afisini hadi pale malalamishi dhidi yake yatachunguzwa kikamilifu na uamuzi kuafikiwa. Masaibu ya Jaji Chitembwe yalianza baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kutoa kanda za video zilizoashiria mazungumzo kama ya mtu aliyeitisha rushwa. Jaji huyo pia anakabiliwa na malalamishi mengine matatu yaliyowasilishwa na Francis Wambua, Imrad Bej na David Lebo Ole Kilusu. Malalamishi hayo sasa yatachunguzwa na jopo lililoteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta linaloongozwa na jaji wa mahakama ya rufaa Mumbi Ngugi. Wanachama sita wa jopo hilo ni mwanasheria mkuu Daktari Fred Ojiambo, jaji wa mahakama kuu Abida Ali Aroni na jaji wa mahakama ya ajira na leba Nzioki wa Makau. Wengine ni wakili James Ochieng Oduol, Luteni Jenerali mstaafu Jackson Ndung'u na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kuwaajiri walimu TSC Daktari Lydia Nzomo. Jopo hilo linahitajika kumchunguza Chitembwe dhidi ya madai yaliyowasilishwa kwa rais na tume ya JSC mapema mwezi huu, likihitajika kuwaita mashahidi, kumsikiliza Chitembwe na mashahidi wake, kisha waandike ripoti yao na kuiwasilisha kwa rais pamoja na mapendekezo yao. Kwa sasa Jaji Chitembwe atalipwa mshahara nusu, na akipatikana na hatia na jopo kupendekeza atimuliwe, basi rais hatakuwa na budi kumfuta kazi. Jaji Chitembwe hata hivyo atapata nafasi ya kukata rufaa kwa mahakama ya juu kwa muda wa siku 10 iwapo jopo hilo litakubaliana na walalamishi na kupendekeza aondolewe afisini. Haya yanajiri huku mahakama ya juu ikimpa afueni jaji wa mahakama kuu Martin Mati Muya ambaye alikuwa amependekezwa aondolewe afisini mnamo Machi mwaka 2020. Jaji Muya alikuwa amechunguzwa na jopo kuhusiana na kesi mbili zilizohusisha benki ya NIC na ile ya KCB. Benki zililalamika kuwa jaji huyo kwa kuchelewesha sababu za uamuzi wake katika kesi hizo kwa zaidi ya miezi 5 walipata hasara kubwa na kuwa hatua zake zilihusisha utovu mkubwa wa nidhamu. Mahakama ya juu sasa ikisema japo benki zilikosa haki kwa kucheleweshewa maamuzi ya Jaji Muya, haya hayakuhusisha utovu mkubwa wa nidhamu na hapo Jaji Muya anafaa kurejea afisini. Jaji Muya alisimamishwa kazi mwezi Mei mwaka 2019. Sam Gituku, runinga ya Citizen.